Yo, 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 it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Leo tukiwa ndani ya Chris TV kama kawa kama kawaida, na leo tuko na mgeni wetu rasmi ambaye ni Bwana Mwamposa mzee. Karibu sana ndani ya Chris TV.
Ewana, shukrani kabisa, shukrani.
Mambo anasemaje huko ulipotoka?
Ewana, safi kabisa, alhamdulillah.
So Mwamposa ambaye tunamzungumzia hapa ni Mwamposa ambaye anafanya kazi gani?
Ya Mwamposa ambaye mnamuona hapa kwenye kamera. Ya cha kwanza mimi nina kazi nyingi sana. Na kazi kwanza moja ya Mission Town. Si ndio? Kazi ya Mission Town ndio kazi ambayo huwaga inanipaga pesa kwa siku baada ya siku.
Yeah.
Lakini kuna kazi yangu binafsi ambayo huwaga ni kazi ambazo nazipata kwenye weekend. Ya, yani hiyo inakuwa ni pesa kwenye weekend. Na hiyo sio kazi nyingine, ni kazi ya udansa.
Oh, yo, so Mwamposa waga anafanya kazi za udensa kila baada ya weekend. Kazi ya udensa kwenye ma event ya harusi au unafanya kwenye mashow au unafanya udensa wa namna gani? Ma challenge mtandaoni au vipi?
Ya, nilikuwa dancer kwenye mashow, si ndio? Nilikuwa dancer kwenye mashow lakini niliamua kuachana navyo.
Yeah.
Mimi udansa wangu ni kwenye masherehe, mfano kwenye harusi. Yoyote yule ambaye anaye kitchen party chake bila Mwamposa harusi yake haiendi popote. Yoyote yule ambaye ana dine bila kumtafuta dansa Mwamposa harusi yake si chochote. Yaani mimi kiufupi, yani udansa wangu ni kwenye masherehe tu.
Na Mwamposa kwenye masuala ya kudensi kwenye masherehe, ana gang au anacheza mwenyewe?
Ya genge ipo, genge ipo kabisa, nina wanangu. Genge yenyewe inaitwa watu wa chini. Ya, yani kiufupi, yani yoyote yule ambaye anataka kutafuta madansa wa kucheza kwenye sherehe yake anatafuta ni kundi la watu wa chini. Ya, utamkutana pale Mwamposa, utamkutana pale kuna Semedo, utamkutana kuna Mansuru, utamkutana kuna Swela. Hao wote ni madansa yani. Ya.
Wadensa watu wa chini wakiongozwa na Mwamposa.
Ya.
So Mwamposa kazi za kudensi kwenye masherehe ana aishacheza kama sherehe ngapi labda? Maana unasemekana sana mjini. Sababu Mwamposa, kuna kijana mmoja ni Mwamposa, ni mashuhuri sana kwenye masuala ya kudensi kwenye kitchen party, kwenye dining, kwenye vitu vingi tu sana. Ma reception waga anacheza cheza sana, amevuma sana. Ushacheza kama sherehe ngapi? Maana unasifika kinoma.
Ya, kwenye sherehe nishacheza sherehe kibao. Ya, na siwezi eti nikaikaa chini eti niko napiga hesabu, labda niangalie kwenye kumbukumbu za picha, nianze kuhesabu sherehe ya kwanza ilianzaga ni hii, sherehe ya pili ikafuata ni hii.
Yeah.
Ya, kiufupi sherehe ambazo nishaga chezaga ni sherehe kibao yani. Siwezi nikazihesabu wala nikajua idadi ya sherehe zenyewe.
Na sherehe ambayo leo kulipa msherehe zote ambayo uliocheza ukasema imenilipa, yani bila hii Mr. Boy yani. Ni sherehe ipi yani?
Sherehe siwezi nikaitaja ushasia kwa sababu naweza nikaleta fitna. Oh, kuna yule ambaye waga ananipaga pesa kidogo na ananipa pesa kidogo kwa kutokana na matatizo ambayo yupo nayo kwenye sherehe yake, kwa sababu siku za sherehe ni siku za kutoa pesa kabisa. Lakini mimi kuna sherehe ambayo walianza kunilipa vizuri. Kwanza moja walianza kunivika mwanzo mwisho. Walianzaga kwenye mavazi. Nilichezaga sherehe zao mbili yani. Ilikuwa ni kitchen party na dinner. Ya. Sasa ni sherehe zao zote mbili yani walinivikaga kuanzia juu mpaka chini na wakanipatia na pesa ya kula. Wallahi walinilipa vizuri sana.
Na ili Mwamposa umchukue aje kucheza kwenye harusi yako, analipwa kiasi gani?
Pesa ambayo nalipwa mimi. Ya kama gisi nilivyokuambia inatokana na sherehe ya mtu. Ya kuna mtu ambaye anaweza akakuita lakini ukija kuangalia sherehe yake amekutana na matatizo kibao. Ya so kiufupi anaanza kulialia, mara sijui wengine huaga ni familia, mara sijui wengine huaga wanakuja na mambinu gani, yani mpaka sielewi. Lakini kiufupi kwa Mwamposa hivi sasa hauwezi ukamtoa chini bila 300,000.
Yaani Mwamposa na genge lake.
Ya.
Hiyo ni hela ya kula, bado hela ya mavazi kama unavyosema wako na vishwa nini au ni direct.
Ya kwenye hiyo 300,000 kwa kutokana na nchi yetu. Ya kwa sababu maendeleo hakuna kabisa, yani hakuna kabisa maendeleo. Hiyo 300,000 naweza nikaichukulia yemo kwenye mavazi na mimi kula yemo. Ya.
Na unapata hela ya kuridhika kabisa.
Wallahi alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Na tumemaliza mfungo wa Ramadhani, si ndio? Na imani mwezi wote ambao unakuja utakuwa ni mwezi wa masherehe, wa kufuata mwezi wa masherehe. Mwezi wote ni masherehe matupu. Mwamposa ana sherehe ipi ndani ya huu mwezi wa tatu ambao tuko hemo? Au Mwamposa hamna kitu, yani anasubiria mpaka mwezi wa 4?
Sherehe naweza nikasema wallahi namshukuru Mungu kabisa. Sherehe zilikuwa zinanitafuta mpaka mwezi wa Ramadhani. Nakumbuka kuna sherehe ya tarehe 28.
Ya mwezi huu wa tatu tarehe 28.
Mwezi huu.
Si unaona Ramadhani tumemaliza juzi juzi kati hapa.
Naam.
Sasa hiyo sherehe walikuwa wananitafuta. Sasa wanaona kama vile tukimaliza Ramadhani na sherehe inakaribia kufika, tutakosa muda wa kufanya mazoezi.
Ya.
Ikabidi wakawa wananiambia, oh, tuwe tunaenda kufanya mazoezi, tuwe tunaenda kufanya mazoezi ule muda wa tarawih ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yani.
Sasa mimi kuja kujiangalia mimi mwenyewe ni mtu wa ibada, mtu wa itikadi, nikaona mambo siyawezi. Mimi nikawa nimewastopisha nikawaambia hivi, mimi nitasubiria kama ikiwezekana Ramadhani ikiisha mimi nitakuja. Na kama ikiwezekana basi. Ya.
Kwa hiyo tarehe 28 Mwamposa ana sherehe.
Yaani
Na sherehe ni ya kina nani hiyo? Maana sijaisikia mjini, sijasikia mjini eti inasemekana, au ni yale mambo ya private, ni harusi kubwa au ni harusi ya kawaida mzee?
harusi sio ya kitoto mzee. Ya, na ukiona harusi kabisa wamemuita Mwamposa sio ya kitoto. Dansa kama mimi wamenichukua kwa 300,000. Imagine maukumbi watachukua kwa bei gani?
Da, wataichukua kwa bei kubwa. So mimi nafikiri kwamba unaweza ukamwambia mama harusi wako ambaye atakayeolewa hiyo tarehe 28, una kipi cha kumwambia labda kuhusiana na tarehe 28, na ambaye anaisimamia harusi ni nani, kusudi labda popote alipo akae akiamini kwamba huyu Mwamposa ambaye yupo wa hivi sasa ni tofauti na ule Mwamposa ambaye alikuwa huko nyuma. Kwa hiyo Mwamposa amewaandalia kitu gani?
Ya, kiufupi harusi itakuwa ni tarehe 28 huu mwezi wa tatu. Na harusi location itakuwa ni Vuvuzela, si ndio?
Yeah.
Itakuwa Vuvuzela pale, na bi harusi mwenyewe sijamsahau anaitwa ni Zaujia.
Yeah.
Ya, ambaye anayesimamia harusi anaitwa Abiba. Ya.
Anapatikana hapa mtaani, hapa mtaani kwetu.
Ya, kiufupi Abiba anapatikana ni hapa hapa mtaani. Yaani ukimhitaji Abiba, yani harusi yake ni tarehe 28.
Na mimi nafikiri kwamba masuala ya maharusi harusi waga harusi zinapangiliwa muda mrefu yani. Harusi na muda wa kiasi gani labda imepangwa? Maana penye pako Mwamposa ushasema kuna cheki inaharibika na unasemekana sana mjini. Na muda wa kiasi gani? Au ni mfupi alafu mambo mazuri?
Ya, si unajua kama sherehe haiwezi ikachukua muda mfupi. Sherehe lazima ichukue muda mrefu kidogo. Lakini hapa ina muda mrefu. Kama nyuma ya Ramadhani kidogo, ilianza mwezi wa kwanza hivi. Kasia, mimi ndo nilipoletewa hiyo taarifa ya harusi. Ya, nikasema basi hamna shida, tutatafutana Ramadhani itakapoisha, tutafanya mazoezi, tutashirikiana kwenye hiyo sherehe.
Na Ramadhani iliisha tarehe 18.
Ya.
Na hiyo harusi yenyewe ni tarehe 28. Vipi Mwamposa anaweza kucheza siku, kufanya mazoezi siku 10 na akakamilisha swala la kumfundisha labda maharusi au vipi? Mimi hapo kuna kitu ambacho kinanipa utata.
Ndio Mwamposa anaweza akacheza kwa siku 10, si ndio?
Na maharusi akanyoka.
Ya, Mwamposa anaweza akacheza, mimi si hata sio kwa siku 10. Yaani mimi naweza nikacheza hata kwa siku moja, yani nikifanya mazoezi siku moja ninaweza nikaenda nikacheza. Sasa yule mama harusi ambaye ndo naenda kumfundisha, je, nitamkutana ni mwepesi wa kucheza au nitamkutana ana kichwa kigumu? Hapo ndo kuna kuaga na utata.
Yeah.
Lakini alhamdulillah mama harusi wallahi nimemkutana ni mwepesi wa kucheza, anaweza na tutafanya mambo mazuri. Na imani yoyote atakayetaka kuona kazi ya Mwamposa na atakayetaka kuona wewe mama harusi yupo vipi, tukutane tarehe 28 pale Vuvuzela. Ya.
So leo nipo na dancer wangu kutokea watu wa chini ambaye ni Mwamposa. Na imani kila mmoja anamuona. So Mwamposa ili apatikane, anapatikana vipi?
Ya, kama nilivyo hapa address mwanzo mwanzo niliwaambia kwamba napatikana watu wa chini. Ya, Rumonge nzima ukiulizia watu wa chini ni wapi, watakwambia.
Ni sehemu gani labda?
Na imani hakuna sio pajua kwa mzee Wai. Wewe fika pale kwa mzee Wai ukiulizia watu wa chini ni wapi, watakuonyesha watu wa chini ni pale, na watakwambia watu wa kwa ule mtaa wote ni watu wa chini. Yaani kiufupi mtaa mzima ni watu wa chini yani.
Yaani mshanukisha gengi yani.
Ya.
Naam, kama mnavyomuelewa jamani, mnamuona anachokizungumza na mimi hapa nikiwa namsikiliza, ni dancer kutokea watu wa chini. Mwamba amekamilika sana na address yake ameshaitoa ni wapi? Address yake ni hapo kwa Mzee Wai. So na alivyowaambia tarehe 28 ana big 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 sherehe ya tarehe 28 mwezi huu wa tatu, na anapatikana itakapofanyikia ni Vuvuzela. So we ambaye unayemwangalia kijana na bado una sherehe yako, unatamani sherehe yako iweze kushereheshwa, ili sherehe kama sherehe, we mtafute Mwamposa. Na ili uamini kitu ambacho anachokifanya, ametoa ya kwamba mnatakiwa muonane naye ndani ya Vuvuzela tarehe 28. So mzee, naweza nikasema kwamba big up sana kwa hichi kitu ambacho ulicho nacho, kwa sababu kipaji kama hiko mzee, hata sisi tunakitamaniki sana, maana tunaonaga watu mbalimbali huko manchi za nje Wanacheza masherehe, watu wanaenjoy sana, watu wanapewa hela nyingi.
Ya, nashukuru bro.
Ah, mzee, sasa kasema big up sana.
Ya, kipaji kipo kabisa, sema ajira sasa. Ukija kuzingatia nchi yetu ya, ukija kuzingatia hii nchi yetu, yani unaweza ukapata dili, yani hakuna moja wala mbili, yani unapata dili, kuna muda unadhulumiwa pesa, yani kuna muda unanyimwa hata pesa bro.
Kuajiriwa. Ushazulumiwa kwenye hizi kazi pesa?
Wallahi nisikufichi, nishawahi kudhulumiwa, lakini hiyo yote Inakuwa ni moja wa kujitafuta.
Ilikuwa vipi? Ilikuwa bado ingali mwanzoni huko.
Ya, ilikuwa ni kwenye kujitafuta ya.
Lakini sasa hivi ili wakupati natakiwa tu kwanza mpunga mbele.
Ndio kawaida.
Na imani mmeshamsikiliza, na mimi hapa ni mwili mdogo sound ya bufa. Na imani unanisikia pote ulipo. Nikiwa ndani ya Chris TV 257. So yule ambao unatufuatilia usahau kusubscribe channel yetu hii, kulike, comment na share. Na nyuma ya kamera ni The Golden, au sio bana? Tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy na Chris TV.